Karibu tena katika channel hii. Nina furaha sana kuendelea kukuletea simulizi na historia mbalimbali ambazo ama kwa hakika na imani unafurahia. Kabla sijaendelea mbele zaidi, nikukumbushe kwa wewe ambaye bado huja subscribe, hakikisha unafanya hivyo bwana. Kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Leo hii nakupeleka hadi kusini kabisa mwa Tanzania na sehemu yenyewe ni mkoani Ruvuma. Jioni moja ya siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 1925, wakati mvua kubwa ikinyesha na radi kali zikirindima kijiji cha Kwambe kilichopo wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, alizaliwa mtoto wa kiume akiwa na afya njema kabisa. Wazazi wa mtoto huyo ambao ni mchungaji David Kambona na Bi Mariam Kambona wakampa mtoto huyo jina la Oscar Satel David Kambona. Kutokana na mvua kubwa na radi wakati wa kuzaliwa kwa mtoto huyo, waliamini ilikuwa ni baraka na ishara ya kuwa mtoto huyo atakuja kuwa kipekee na mwenye mafanikio makubwa katika familia yao. Kambona, tofauti na watoto wengine, hakusomea shuleni elimu ya awali, bali alifundishwa na wazazi wake pamoja na mjomba wake ambao wote walikuwa walimu. Mafunzo hayo ya awali yalikuwa yakifanyika chini ya mti wa mwembe, huku chai na mihogo vikiwa pembeni. Baada ya kupata elimu ya awali nyumbani, baadaye Kambona alipelekwa shule ya kati, yaani middle school, ya Mtakatifu Barnabas Liuli. Na unaambiwa akiwa shuleni hapo, Kambona alikuwa kipanga balaa. Alikuwa anawakimbiza kwa uwezo mkubwa darasani na aliwatimulia vumbi kweli kweli wanafunzi wote kwa miaka yote aliyokuwa shuleni hapo. Yaani kiufupi hakuwahi kushika namba chini ya 1 hadi pale anamaliza shuleni hapo. Kambona alifaulu vizuri mitihani yake na akachaguliwa kujiunga na Alliance Secondary School iliyokuwa mkoani Dodoma, ambayo baadaye ilikuja kubadilishwa jina na kuitwa Mazengo Secondary School. Najua wengi wetu hasa wakazi wa Dodoma wanaifahamu vizuri shule hii. Sasa baada ya kuchaguliwa kujiunga na shule hii, almanusura Kambona asiendelee na masomo, kwani baba yake hakuwa na uwezo wa kulipa paundi 30 kwa mwaka iliyokuwa ada katika shule hiyo wakati huo. Uwezo wa Kambona kutema yai, yaani kuichakaza lugha ya Kiingereza, ndio uliomponya, kwani alifanikiwa kumshawishi askofu kumlipia ada hiyo baada ya kusali sala Baba Yetu kwa Kiingereza. Umeona mambo hayo? Hebu hapo hapo kimoyomoyo ulipo, sali sala hii kwa Kiingereza, alafu jiulize, je, ungetoboa? Anyway, tuendelee. Kambona akiwa shuleni hapo ndipo kwa mara ya kwanza kabisa jamaa huyu alionana na Nyerere aliyekuwa akifundisha shule ya St. Mary's iliyokuwa mkoani Tabora. Mara ya pili Kambona alikutana na Nyerere kwenye mkutano wa taifa wa walimu uliofanyika mwaka 1954. Mnamo mwaka 1955 Kambona alijiunga na chama cha TANU, chama kilichozaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954, na akaonyesha bidii kubwa huku akifanya kazi kwa kujitolea, kwani TANU haikuwa na fedha kabisa. Bidii yake ilipelekea kuwa katibu mkuu wa TANU wakati huo. Kambona alitembelea nchi nzima kwa miezi 6 akionana na machifu na wanavijiji na kufanikiwa kuingiza wanachama 10,000. Baadaye aliendelea na harakati hizo na baada ya miezi 12 akawa ameingiza wanachama 100,000. Viongozi wenzake wa TANU walimpongeza sana, kwani TANU ikawa inaenea kwa kasi kweli kweli. Bwana huyu alikuwa na mawazo ya kimaendeleo, kwani kutokana na michango ya wanachama aliweza kufungua akaunti ya kwanza ya TANU. Kwa hakika hili lilikuwa ni jambo la kihistoria kwa chama hiki. Mwaka 1957 Kambona alipata fursa ya kwenda Uingereza kusomea masomo ya sheria kwa miaka 3, na hivyo akaenda huko kuongeza shule bwana. Kambona alikuwa na nyota kweli kweli. Tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 1957, Kambona aliweka historia kwa mara ya kwanza kabisa kutangaza Kiswahili katika shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Alisema hivi katika matangazo haya: hapa ni London, kwa mara ya kwanza BBC inawaletea habari kwa Kiswahili wananchi wa Afrika Mashariki. Assalamu alaikum. Ebana, wengi sasa hivi tunaangalia BBC Swahili na kumwona mtu kama Salim Kikeke ama ndugu yangu Alfred Mgonja, lakini bila ya kujua Kambona ndiye aliyekuwa mhasisi wa matangazo yale ya Kiswahili. Haya, tuendelee na simulizi yetu. Sasa, kutokana na talanta yake kubwa ya uongozi, Kambona alichaguliwa kuwa kiongozi wa wanafunzi chuoni na mwenyekiti wa tawi la TANU jijini London. Kati ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1959 na tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 1959, Nyerere alikwenda Uingereza kwa matayarisho ya uhuru wa Tanganyika na akalala chumba kimoja na Kambona ambaye walikuwa wameshibana kweli kweli wakati huo. Katika press conference, yaani kikao na wanahabari kilichofanyika mwaka 1991, Kambona alisema TANU haikuwa na hela, hivyo ili kubana matumizi nikalala na Nyerere rumu yangu chuoni, na hii ilisaidia tuwe na muda mwingi wa majadiliano. Tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 1960, Kambona alimuoa Miss Tanganyika mrembo Bi Flora Morio kutoka Kilimanjaro. Harusi hiyo ya kukata na shoka ilifanyika katika kanisa la St. Paul Cathedral huko London na kuhudhuriwa na wageni mbalimbali waalikwa 400. Nyerere alikuwa ndiye msimamizi aliyemsindikiza Bi Flora altareni. Hii itakupa picha namna gani Kambona na Nyerere walikuwa wameshibana wakati huo. Unaambiwa ilikuwa ni harusi ya kwanza ya watu weusi kanisani hapo na ilitoka kwenye magazeti mbalimbali mbali ya bara la Ulaya. Kambona alikuwa sio mchezo mchezo bwana. Baada ya harusi ile na muda kadhaa kupita, Kambona alirejea Bongo na kuendelea na harakati za uhuru akihudumu kama waziri wa elimu na katibu mkuu wa TANU. Katika baraza la kwanza la mawaziri la Tanganyika, Kambona aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ulinzi. Kambona alipendwa sana nchini, kwani alikuwa msomi, mwanasiasa hodari, mtanashati na vijana wengi walimuiga staili yake ya nywele walioita Kambona style. Kwa hakika Kambona alipendwa balaa. Usiku wa tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 1964, askari wa kambi ya Colito ambayo kwa sasa ndio Lugalo waliasi wakidai marupurupu na nafasi za juu za vyeo kwa Afrika. Rais Nyerere na Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa walitoroshwa na mlinzi wao aliyefahamika kama Peter Mbwimbo usiku wa manane hadi Kigamboni na kufichwa kwenye nyumba ya mzee Kizwezwe.
Huyu katika makala nyingine nitakuja kumwelezea. Haya, mawaziri wote walibaki na kujificha makwao baada ya kupigiwa simu na Mheshimiwa Lusinde aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani kuhofia usalama wao. Kambona ndiye pekee aliyeingia fronti, unaambiwa, kwani si tu raia waliokuwa wakimpenda bali pia askari. Waasi walionekana kutulia baada ya mambo yao kuwekwa sawa, lakini baada ya Rais Nyerere kuibukia Ikulu kutoka mafichoni baada ya siku 3, waasi wakalianzisha tena, hivyo ikabidi maasi hayo yazimwe kwa msaada wa Uingereza na baadaye wa Nigeria. Kambona alikuwa ni mmoja wa mawaziri wachache sana waliokuwa wakijua mchakato wote wa muungano kwa undani, na pia alishuhudia utiaji saini hati ya muungano huko Zanzibar tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 1964 kati ya Rais Nyerere na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Abeid Aman Karume. Baada ya muda kidogo, Rais Nyerere alifanya ziara nchini China mwaka 1965 na Nyerere alivutiwa na alipenda sana siasa za China na mfumo wao wa siasa. Hivyo akaunda tume tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 1964 ili ipendekeze mfumo gani unaifaa Tanzania. Tume hiyo ilikuwa chini ya Mheshimiwa Kawawa, ikapendekeza Tanzania iwe na mfumo wa chama kimoja. Kambona, ambaye daima alikuwa hapapesi macho kabisa, alipinga kabisa mfumo huo na kutosaini ripoti hiyo, na badala yake akatayarisha ripoti yake na kutaka mfumo wa vyama vingi. Na Nyerere akahuzunishwa sana na msimamo huo wa Kambona, kwani alijua lazima angeunga mkono jambo lake. Kipindi hiki Nyerere alishamuondoa Kambona kwenye wizara zile nyeti ikiwemo wizara ya ulinzi. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1966, Nyerere akihutubia taifa katika sherehe za Sabasaba alitumia mafumbo kumpa za uso Kambona, ambapo alisema viongozi wanaonekana kujipatia mali nyingi kiajabu, hawafai hata kidogo. Tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 1967, Kambona alibwaga manyanga kwa kujiuzulu ukatibu mkuu wa TANU na uwaziri wa serikali za mitaa na maendeleo ya vijiji, ambapo alitaja sababu za kiafya kuwa ndio zilizopelekea achukue uamuzi huo. Kwa kuwa Kambona alikuwa ni mtoto wa mjini, alitonywa kwamba kuna mpango wa kumkamata na kumsweka kizuizini. Usiku wa kuamkia tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 1967, Kambona, mkewe, watoto wake wawili na msaidizi wa kazi walifunga virago na kudrive hadi jijini Nairobi nchini Kenya. Yaani ilikuwa kama movie vile. Watu wengi walipigwa butwa kwa vipi aliweza kutoroka bila kubambwa. Usiku wa siku hiyo jijini Nairobi, Kambona na familia yake walikuwa pipa aina ya East African Airways flight namba 720 kwenda nchini Uingereza, huku nyuma ikadaiwa alitoroka na mamilioni ya fedha. Siku chache baada ya Kambona kula kona, Nyerere akiongea na viongozi wa TANU Morogoro alisema itachukua muda mrefu kufahamu sababu za Bwana Kambona kujiuzulu. Lakini jambo moja ni dhahiri, Kambona amenidanganya mimi, TANU, Tanzania na Afrika. Baada ya kusikia vijineno kwamba amesepa na mamilioni, tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 1967, Kambona akiwa London alikanusha vikali na kuitaka serikali ya Tanzania iwasiliane na ya Kenya kupata uthibitisho, kitu ambacho serikali ya Tanzania haikufanya kamwe. Baada ya Kambona kutimkia kwa Malkia, msala ukabaki kwa ndugu zake, ambapo mwaka 1967 Otin na Matia Kambona, ambao wote walikuwa ni wadogo zake Kambona, walikamatwa na kusokwa ndani katika gereza la Ukonga. Familia zao zikasambaratika vibaya sana kufuatia kukamatwa kwao. Otin alikuwa ni mwandishi wa habari na Matia alikuwa mfanyakazi katika Wizara ya Kilimo. Otin alikuwa amemwoa raia Martinique ambalo ni eneo katika visiwa vya Caribbean, na walikuwa na watoto wawili wadogo, na Matia alikuwa amemwoa Mgambia wakiwa na mtoto mmoja wa miezi 3 pekee. Wanawake hao wote walifukuziliwa mbali na kurudishwa makwao na watoto wao. Ona mambo hayo, yaani msala wa bro, lakini tunatupiwa wadogo zake, hatari kweli kweli. Siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 1968, Kawawa aliyekuwa makamu wa rais alilitaarifu bunge na kusema, alisema hivi: wote mnajua kwamba Bwana Kambona aliikimbia nchi mwaka jana, mwaka 1967. Kabla hajaondoka tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 1966, shilingi 500,000 ziliingizwa kwenye akaunti yake toka benki moja ya Uingereza. Uchunguzi wa BOT toka Kambona atoroke umeonyesha kuwa tangu Juni 1965 na Disemba 1966 Kambona aliingiza katika akaunti yake jijini Dar es Salaam shilingi 896,800. Kambona pia alikuwa anamiliki majumba mengi, nyumba Magomeni ploti namba 21 39 31, Kunduchi ploti namba 28, Msasani ploti namba 92, Morogoro ploti namba 89 na Songea ploti namba 21. Hizo hela zinazotajwa hapo utaziona ndogo, lakini wazee wetu ambao watakuwa wanafuatilia makala haya watatuambia katika upande wa comment kipindi hicho mtu mwenye hela hizo alikuwa aina gani. Sasa mambo yakaendelea. Kambona yuko zake Uingereza na Nyerere kama kawa yuko zake Bongo, anaendelea na mambo yake ya siasa. Wakati huo nchini Nigeria kukatokea eneo ambalo linafahamika kama Biafra, yaani ni kama eneo moja ambalo likajitangaza kuwa huru kutoka kwa Nigeria, na hii ilikuwa mwaka 1967. Yaani hii ni story kama ukisikia issue ya Hong Kong na China. Hayo tutakuja kuyazungumza baadaye. Kujitangaza kwa Biafra kulipelekea vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Nigeria iliyofahamika kama Biafra Civil War, iliyodumu kwa miaka mitatu tangu mwaka 1967 hadi mwaka 1970. Nchi kadhaa za Afrika zikawa zinaunga mkono Biafra, huku nyingine zikiipinga na kuisapoti Nigeria. Sasa miongoni mwa nchi zilizoiunga mkono Biafra ni pamoja na Tanzania. Hapa ndipo kimbembe kikaanza. Baada ya Tanzania kuitambua Biafra, serikali ya Rais Yakubu Gowon aliyekuwa rais wa Nigeria wakati huo ilikasirishwa sana, hivyo ilimwalika Kambona aichafue Tanzania. Unaambiwa hapa jipu ndipo likawa limempata mkunaji. Kambona akaenda na kutoa mhadhara katika jiji la Lagos tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1968, ambapo alimchana sana Rais Nyerere na kumuita dikteta. Kambona akaonyesha kukosa uzalendo kwa taifa lake pale alipoendelea kumwaga shutuma bila hata ushahidi kwamba Tanzania imepeleka vifaa vya kijeshi Biafra ili kuwasaidia kupambana na serikali ya Nigeria. Baada ya mhadhara wake kule Lagos, halmashauri kuu ya taifa ya TANU iliyokuwa ikiketi Tanga tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 1968 ilimvua wanachama Kambona pamoja na wabunge wengine 8 ambao hawa eti walihoji uhalali wa TANU kuwa juu ya bunge. Vita ya Kambona na Nyerere ilikuwa kali na mbaya kwelikweli, iliyogubikwa na maneno ya shutuma pamoja na matusi. Tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1969, kwenye sherehe za mapinduzi Zanzibar, Nyerere alimwakia Kambona na kusema Kambona ni mwizi na mhuni wa kisiasa. Haikuishia hapo.
Hasira ya Nyerere ya kusalitiwa na rafiki yake kipenzi ikaingia hadi jeshini, mashuleni na kwa raia wengi nchini. Nyimbo nyingi za kumkejeli Kambona zilitungwa majeshini na mashuleni, lakini zilizokuwa maarufu ni mbili. Moja ikisema Kambona kaolewa wapi? Kwa wazungu. Kisa nini? Tamaa ya mali. Na ya pili ikisema alimselema halija, akija Kambona chinja, chinjilia mbali. Noma kweli kweli. Mnamo mwaka 1969 Kambona alidaiwa kuwa yeye ndiye mastermind, yaani mratibu wa uhaini, zoezi la kumua Rais Nyerere. Mashtaka yalikuwa kwamba washtakiwa saba wakishirikiana na Kambona kati ya Machi 1968 na Oktoba mwaka 1969 walitaka kumuua Rais Nyerere na kuipindua serikali. Washtakiwa hao saba ni Bibi Titi Mohamed, Michael Kamaliza, Gray Mataka, John na Elia Chipaka, Captain A. Milinga na W. Chacha. Kesi ilianza kurindima Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1970 na ilisikilizwa na Jaji Mkuu Georges na ikiendeshwa na mwanasheria mkuu Mark Bomani. Wanafunzi wa sekondari Tambaza akiwemo Othman Chande ambaye alikuja kuwa jaji mkuu wa saba walikuwa wakidoji vipindi kwenda mahakamani kushuhudia kesi hii iliyokuwa na mvuto wa aina yake. Washtakiwa wote walitiwa hatiani kasoro Milinga na Kambona ambao hawakuwepo. Kamaliza na wenzake walitupwa jela kifungo cha miaka 10 na wengine walifungwa maisha, na Bibi Titi akapatiwa msamaha mwaka 1972. Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1978, katika kusherehekea mwaka mmoja wa kuzaliwa kwa CCM, Nyerere alitumia ibara ya 45 ya katiba na kuachia huru Otin na Matia waliokuwa wadogo zake Kambona. Otin na Matia baada ya kuingia uraiani na kugundua familia zao hazipo, wakaona bongo hamna ishu tena na wakaamua pia kusepa. Walivuka mpaka wa Tanzania na Kenya usiku kininja kabisa, kwani mpaka huo ulikuwa umefungwa kutokana na uhasama baina ya Tanzania na Kenya wakati huo, na wakaelekea zao UK kule alikotimkia brother yao. Baada ya mfumo wa vyama vingi kuanzishwa mwaka 1992, Kambona akiwa London alisema ije mvua lije jua, anarejea kwenye taifa lake la Tanzania. Serikali ikamwonya ya kuwa asithubutu, na akijifanya nunda akatia pua yake Bongo, hakuna rangi ataacha kuiona. Kambona alisikia sasa, awapi huyu bwana alikuwa sikio la kufa. Kambona aliamua kuwa kama mbwai iwe mbwai tu, hivyo akaonyesha ubabe alionao usiotingishwa na kurejea nchini akisafiria nyaraka za Umoja wa Mataifa zilizotolewa na serikali ya UK. Aliporejea hakukamatwa na badala yake tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 1992 serikali ilimpa miezi mitatu aweke sawa uraia wake kwa kuwa ni Malawi. Miezi hiyo iliishia tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 1992 na serikali ikaloa, kwani haikumfanya kitu chochote. Baada ya kurejea nchini, Kambona alikata kiu ya wote waliotaka kujua kilichopelekea asepe kuelekea nchini Uingereza ni nini. Kambona alisema, mimi na Nyerere tumetoka mbali. Sisi ndio tulikuwa viongozi wakuu watano, yeye mwenyekiti, mimi katibu mkuu. Nyerere aliporudi toka China mwaka 1965 alitaka kuleta sera za China na mfumo wa chama kimoja, nikapingana naye. Wiki mbili baada ya kurejea nchini, Kambona aliwekwa wazi yale yote aliyokuwa akifanya nchini Uingereza kwa miaka 25 aliyoishi huko, ambapo alisema, I did business. I used to go to Arab countries, but this did not last. I then depended on income support from Britain. Every Tuesday you take your book to the post office. Baada ya kushughulikia uraia, Kambona akaendeleza bifu lake na Nyerere, ambapo alisema anataka kufanya mkutano mkubwa viwanja vya Jangwani ili aeleze ufisadi wa Nyerere.
Mapadri na mashehe walimsihi sana kuacha jambo hilo, lakini Kambona akashikilia msimamo wake. Tarehe 21 mwezi wa 11 1992, viwanja vya Jangwani viliweka rekodi kutokana na umati mkubwa wa wapenda kunyapia nyapia uliojitokeza toka mida ya mchana kusikiliza jabali hilo litaeleza nini kuhusu baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Cha kushangaza ni kuwa Kambona alioboa sana wananchi waliojitokeza siku ile, ambapo alidai bila ushahidi kuwa Nyerere, Amir Jamal na Kawawa wameficha mamilioni ya fedha mabenki ya Ulaya. Kambona akaenda mbali na kudai Nyerere ni Mtusi, Kawawa na Mkapa ni watu wa Msumbiji na Malecela ni Mkongomani. Ikaonekana ni kama hekaya za Abunuwasi na hadithi za Esopo tu. Siku chache baadaye, Nyerere akiwa Msasani alimjibu Kambona, alisema hivi: mimi ni lofa, I don't have a single penny abroad. I can assure you, kama Rashidi na Amiri hawawekwi kundi la watu waaminifu duniani, labda neno uaminifu ni neno tu, halina maana. Hawa ni waaminifu sana. Pia mimi sipendi kuhusishwa na mambo ya kijingajinga. Ni makosa kushindana na kundi la wapumbavu. Kambona alete ushahidi, maana any blessed fool could stand up there na kusema chochote. Baada ya Kambona kutoa kashfa dhidi ya viongozi hao mashuhuri nchini, mawakili wa viongozi hao walimpa siku 14 toka tarehe 8 mwezi wa 12 92 kuomba radhi ama kutoa ushahidi. Kambona aliwajibu kuwa mtu mzima hatishiwi nyau, na akachekesha watu pale alipodai nondo zake kuhusu bank accounts za viongozi hao amezisahau UK. Baadaye Kambona aliunda chama chake cha Tadea ambacho hakikuleta upinzani wowote wa maana wakati ule hadi leo hii. Hata hivyo, Kambona hakuweza kujihusisha kwa kiasi kikubwa na siasa kutokana na matatizo ya kiafya, hususan shinikizo la damu. Kutokana na kuugua kwa muda, Kambona alifariki dunia akiwa katika jiji la London mwaka 1997 na mwili wake kuletwa nchini na kupokelewa na ndugu zake na viongozi wa serikali, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, waziri wa mambo ya nje. Rafiki yake Nyerere hawakuwahi kuonana kamwe toka Kambona atoroke mwaka 1967 na wala Nyerere hakwenda kwenye mazishi yake. Mdogo wake Kambona, Otini Kambona, naye alifariki katika kipindi hicho hicho kutokana na magonjwa ya moyo. Wote wawili walizikwa nchini Tanzania na serikali ya Tanzania iligharamia gharama zote za usafirishaji miili ya marehemu ndugu hawa. OSCAR KAMBONA aliacha mke na watoto wawili. Mtoto wao wa kwanza Mosi Kambona aliuawa mjini London katika mazingira ya kutatanisha. Roho ya OSCAR KAMBONA na ndugu na jamaa wote waliotangulia, Mwenyezi Mungu azilaze mahali pema peponi. Amen. Huyu ndiye Oscar Satel David Kambona aliyekuwa chanda na pete na Mwalimu Nyerere, lakini mwisho wakawa maadui wasiokuwa na mfano. Hebu nifahamishe katika upande wa comment, umejifunza nini kupitia makala haya? Usiache kuniandikia comment yako hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii. Nikufahamishe pia, ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya, basi hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.